Okay, karibu Manara TV. Katika kipindi chetu cha wakongwe leo nipo na mkongwe ambaye alishia kuchezea Simba Sports Club, lakini pia na Dar Young African. Niko mitaa ya Magomeni Kagera, na utamsikiliza mwenyewe atajitambulisha yeye ni nani na alicheza katika timu hizo miaka gani. Bwana Uncle Tom, karibu sana Manara TV.
Asante sana. Kwa jina naitwa Thomas Kipese, wadau wa mpira walikuwa wananiita Uncle Tom. Nimechezea Yanga Afrika miaka ya 89 kwenda 90, 91 mpaka 92. Baada hapo nikatakiwa na timu ya Simba ambapo kwa kifupi ilikuwa ina maana ni timu ambapo ilikuwa naipenda tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikaa nimesajiliwa na Simba 93 mpaka 97. Ndio kuacha Simba. Baada hapo nikaa nimeenda Botswana kucheza professional. Kacheza mwaka mmoja Botswana. Baada ya kutoka Botswana nikarudi hapa. Wakati nataka kurudi Botswana, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Alex Kajumulo, alinunua timu ilikuwa ya Sigara, akainunua timu ili icheze ligi ya Tanzania. Na kweli alivyorudi nikaona maslahi ya Botswana na Kajumulo yule Mtanzania alikuwa anaishi Marekani. Kwa maslahi niliona mazuri sana, nikaona haina haja tena kurudi Botswana, bora ni stay Tanzania kwa sababu kuna fursa na hapa ni nyumbani. Kwa tukacheza tukapata bahati kuingia kwenye makundi, tulienda Shinyanga kwenye makundi, tukafanikiwa kwa timu ya kwanza. Tukarudi hapa tukaa kituo chetu Tanga kwa sababu kocha wetu alikuwa Jamhuri Kihwelo na ni mzee Kibadeni. Kasema Dar es Salaam kwenye kupanda ni pagumu sana kwa sababu kuna fitina sana za Simba na Yanga. Ukadai kwamba twende Tanga ndio iwe kituo chetu. Zikawa zinapigwa home and away. Kwa hiyo tukapiga ile mechi ya mwisho tulikuwa tunacheza na timu ya Bandari ya Mtwara, ndio ilikuwa nani finali, anayefungwa ndio anapanda. Kwa hiyo mechi nakumbuka na mimi ndio nilipandisha Kajumulo, tulimaliza kwa goli 1-0 na goli la penati ndio nilifunga mimi, basi Kajumulo ikapanda kuwa ligi kuu, tukafanikiwa kucheza ligi.
Hiyo ilikuwa msimu gani?
Hiyo ilikuwa 2000, nakumbuka 2002.
Okay, umecheza Simba, lakini kabla hujaenda Simba ulikuwa Dar Young African. Unasema kwamba ni mapenzi ndio yalikuhamisha kutoka Dar Young African kwenda Simba Sports Club. Sio kwamba pesa, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahama hizi timu kulingana na hela. Sana sana kipindi hiki tumeona Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anatoka Simba anaenda Dar Young African. Wewe kwako ilikuwa ni mapenzi kwamba tangu upo mdogo ni ulikuwa na mapenzi na timu yako ya Simba Sports Club, si ndio?
Hilo ni kweli, lakini wakati nasajili alikuwa sana kwenye mapenzi kwa sababu nilikuwa ni sehemu ya kazi, nilikuwa nalipwa mshahara nikiwa Yanga, ila kikubwa zaidi kilikuwa ni mambo ya maisha, kwa sababu Simba waliniahidi kwamba nilikuwa na kiwanja maeneo ya Mburahati Kigogo. Kwa hiyo nilivyosajiliwa na Simba waliahidi kunifanyia vitu hivyo kwenye kiwanja kile, watanijengea nyumba. Lakini wakati huo na saini Simba, Yanga nilikuwa tushasaini. Nakumbuka huo mwaka tulidouble saini. Tulikuwa mimi, Mwameja, Godwin Aswile na Kenneth Mkapa. Wakati huo Yanga tuko Zanzibar kombe la Muungano, tukawa tumesajiliwa wachezaji wote. Lakini hatukupewa kitu chochote kusema kweli cha usajili kama inavyofanyika sasa hivi. Kwa hiyo baada kutoka Zanzibar kurudi hapa ndio Simba baadaye, maana baada kujua kama mimi ni mwenzao, nilikuwa ni mwenzao, ni kwa kweli napenda Simba, lakini baadhi ya watu walikuwa wafahamu kama viongozi. Baada kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Madenga alishatangulia mbele yake, yuko mitaa hii yetu, kuna mtaa unaitwa nani Gonja, ndio alikuwa anakaa, ndio kuwaambia bwana yule mtoto familia yao yote ni wanapenda Simba. Kwa yule mtoto ni tawi letu yule. Kwa hiyo wale wazee wa viongozi wa Simba alikuwa mmoja anaitwa Priva Mtema, alikuwa katibu mkuu marehemu sasa hivi. Na mzee mmoja alikuwa nani wa polisi alikuwa anaitwa Paulo Ntobi. Ndio baadaye wakanifuatilia mimi, lakini wakati huo tushasaini Yanga Zanzibar. Kwa hiyo wale wakawa wanajua mimi sijasaini, lakini kutokana sijapata mshiko nikaona hata fursa hii imekuja, wamenifuata, ndaachaje fursa. Mimi nikawaambia, walivyoniuliza wamesajili Yanga, mimi nikawaambia mimi sijasaini Yanga, bado nipo.
Basi wakasema kwamba sisi tunakuhitaji wewe tukusajili. Kaambia haina shida. Tukakaa tukakubaliana, basi mimi nikasaini. Nikasema tutajua mbele ya safari itakavyokuwa, tutajua mbele ya safari. Baadaye usajili umemalizika ule ndio unataka watu, kila watu wapeleke usajili wao. Yanga wakapeleka, Simba wakapeleka. Yanga wanakuta mimi nimo nimesaini, kuja huku Simba ni Mwameja naye kasaini Yanga, kasaini Simba. Aswile naye kasi. Kwa hiyo likawa zogo kama ugomvi unaosikia wa Feitoto. Ugomvi umeanza kwetu sisi. Mambo hayo rahisi kuingilia mpaka mtu kurudi kwenye klabu yake. Ilikuwa ndio mwaka wa hiyo, ilikuwa 93. Sisi tuna double sign Mwameja, mimi, Aswile na Kenneth Mkapa. Kwa hiyo akaingilia Rais Mwinyi. Ndio baada, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wote walikuwa wanacheza timu ya taifa. Kwa hiyo nani, chama cha mpira wakati ule ilikuwa inaitwa nani, ilikuwa inaitwa FAT. Kwa hiyo wakasema kwamba hawa watu wafungiwe. Kwa hiyo mwaka mzima ilikuwa sisi tusicheze. Kwa akasema haiwezekani hawa wachezaji wakubwa na wako timu ya taifa. Mwinyi ndio akaliingilia kati akasema warudi kwenye vilabu vyao. Wakati huo tunataka kurudi kwenye vilabu vyetu, Yanga walikuwa wamekaa kikao kwamba sisi tukirudi watufungie mwaka mzima. Sasa wanatufungia mwaka mzima, sisi tutaishi vipi? Kwa hiyo viongozi wa Simba nao wakapata taarifa hiyo kwamba Yanga wanataka watufungie, si kumbe tumedouble sign huku na huku. Yule Priva Mtema akatwita na ofisini kwake na Godwin Aswile akatuambia, bwana Yanga tunasikia mnatakiwa sheria mtafungiwa mwaka mzima, lakini sisi kwa sababu tuna mashindano makubwa tunataka kucheza, tuna kombe la Kafu na tuna Afrika Mashariki. Nakumbuka Yanga walichukua kombe, Gulamali aliwapa TV wakati ule tuicheza Uganda hizo mashindano, Yanga walikuwa mabingwa. Kwa hiyo akasema basi kama mkifungiwa kwenye ligi mtacheza nani mashindano haya makubwa. Basi si kabidi tutulie, msimamo wetu ukawa tuko Simba. Kila alipokuwa anaongea si tukawa tumestay Simba mpaka mwisho wa siku tukaenda Uganda kwenye kujiunga na kucheza yale mashindano. Yanga wakapeleka vipingamizi kwamba hawa ni wachezaji wetu, sisi hatukuwahi kucheza.
Yanga nao walikuwa wanashiriki hayo mashindano ya Uganda.
Uganda ilikuwa Afrika Mashariki.
Kwa Yanga na Simba zote zilikutana Uganda.
Sote tulikutana. Ila Yanga ndo alibeba ubingwa. Sisi kwa hiyo na Aswile hatukucheza mashindano yale. Tukarudi hapa Simba akawa bado ana kombe ndio ile la CAF la 93. Baada majina yetu kupelekwa Yanga wakaika tena kibunzi. Lakini sheria za kule baadaye akasema bwana hilo alihusiani na mambo ya yenu ya huko kwenye nchi yenu ya Tanzania, hawa ni ruhusa kucheza. Kwa sisi ndio tukawa tunacheza kombe lile la 93.
Na kipindi hiko signing fee inakuwaje? Unachukua mwenyewe mchezaji? Maana hizi mambo za siku hizi, mambo ya mifumo zimekuja sasa hivi. Zamani ilikuwa hela unachukua mwenyewe ganji unaweka mfukoni, au ulikuwa kuna watu wanakusimamia?
Sio kweli wakati ule kwanza sisi tulikuwa hamna mambo ya sign fee na mishahara kulikuwa hakuna wakati tunacheza. Sisi tulikuwa tunategemea gate collection la mapato ya uwanjani. Ina maana watu watakavyojaa tunakuwa tuna asilimia kwamba mkishinda mna asilimia labda 75, mkidraw 40, mkifungwa, yani fungu katika yale mapato watopata nani uwanjani.
Kila mchezaji.
Labda Yanga mapato yameingia labda milioni 10, Yanga labda uwanja nini, Yanga imepata milioni 2 au Simba imepata milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 zile za uongozi sasa ndio wanaangalia asilimia zetu ngapi tumeshinda 75, ina maana fungu lote linakuja kwa wachezaji. Hiyo paka viongozi, ndugu mtangazaji, paka viongozi walikuwaga hawapendi saa nyingine mshinde, kwa sababu mnaposhinda hela nyingi zinakuja kwenu. Kwa hiyo walikuwa wanakasirika kwenye kipengele hicho, na sisi tulikuwa tunakomaa lazima tushinde ili tupate hela, kwa sababu hatuna mshahara, tunategemea kiingilio cha uwanjani. Ila kibaya zaidi ilikuwa mvua ikinyesha. Hapo watu hawaingii sasa, kuna hela tena. Kwa hiyo mvua inaponyesha, sina labda siku hiyo tunacheza, huwa tunalani sana. Hakuna kitu ya miaka yetu kama tulikuwa tutaki kitu kinachoitwa mvua. Siku ambapo mna mechi mnataka kucheza.
Sasa na huu wanazungumza kwamba watani wanazungumza Simba na Yanga. Unasema mvua ilikuwa mpendi inyeshe kwa sababu mapato yanapungua. Na Simba zamani ilikuwa wanasema kwamba inasemekana Siku ambayo Simba anacheza na Yanga mvua inanyesha, ilikuwa vipi?
Mvua wakati ule ya Simba ikicheza kwamba mvua inanyesha haikuwa labda kama ya masika.
Okay.
Vimvua tu kama vimetengenezwa vitanyesha, vimalashalasha, baadaye vitakata, jua kali linawaka. Ndivyo ilivyokuwa.
Sawa sawa. Umemtaja Mohamed Mwameja, goalkeeper huyu ambaye nafikiri alicheza Simba.
Cheza Simba alitokea Coast.
Sawa. Umemtaja Swile, umemtaja wewe mwenyewe Uncle Tom, Thomas Kipese na nani mwingine?
Godwin Aswile alitokea Tukuyu na Kenneth Mkapa.
Kenneth Mkapa.
Kenneth Mkapa.
Kenneth Mkapa anajulikana kwamba amecheza Yanga beki. Sasa hizo double signing ambazo ulizungumzia kwamba mlisaini Simba na Yanga, nyinyi wachezaji wanne au wengine walikuwa Simba, wengine walikuwa Yanga wakasaini.
Wote sisi wanne, mimi nikiwa Simba na Godwin Aswile akiwa Simba, tukiwa Yanga, Godwin Aswile, Kenneth Mkapa na Godwin Aswile, watatu sina mimi, tulikuwa Yanga wote watu watatu. Kwa hiyo wote watatu tukawa tumesaini Simba. Peke yake Mwameja akitokea Simba ndio alisaini Yanga. Lakini watatu hao wote Mkapa, Kipese, Aswile wote tulikuwa wachezaji wa Yanga. Lakini wakati tunasaini kila mtu hatujijui. Ila baada sasa kupelekwa zile fomu zetu ndio bwana we, kumbe Mkapa kasaini Simba, Aswile naye kasaini, yani hivyo ndivyo kuwa.
Kumbe naye Kenny Mkapa baada ya kutoka Yanga kwenda Simba, ilifanikiwa hilo dili
Yani kusaini.
kutoka Yanga kwenda Simba?
Alikufanikiwa wote, tukaamua kurudi, tulitakiwa kurudi. Kwa hiyo Mkapa, mimi, Aswile tukarudi kwenye timu zetu, tulitakiwa turudi na Mwameja akarudi Simba. Ila sasa sisi hatukurudi, mimi na Aswile tukakomaa Simba. Sababu alisema atatufungia mwaka mzima.
Nyinyi wawili ndio mlifanikiwa kubaki kule kule Simba, lakini Mkapa ikabidi
Akarudi Yanga, na alivyorudi Yanga walimshutumu sana wakati ule, kutoka Yanga kwenda Simba au kutoka Simba kwenda Yanga ilikuwa ndio sio vitu vya rahisi rahisi. Kwa hiyo Mkapa bora sisi tuliobaki Simba kuliko yeye alivyorudi Yanga. Walishutumiwa na ule msimu mmoja tu Kennis akaachwa Yanga.
alipotea.
Alipotea kabisa sababu alikuwa kila kicheza wapenzi wanamtukana hivi. Nadhani Yanga Afrika unaijua. Yanga tofauti na Simba. Yanga wakisema huu muogo, huu ni muogo. Wakisema hiki kiazi, wao wanakuambia huu muogo. Kwa hiyo wakikusema wewe basi, yani Yanga wako hivyo. Kwa hiyo walimchukia sana Ken. Kwa hiyo alicheza ule msimu kwa matatizo sana, na ulivyoisha akawa ameachwa. Sisi tukawa tumekula neema, tukakutana na kombe la Kafu, tukacheza paka kombe la Kafu paka fainali, tukapata magari Corolla Limited. Yanga yeye Ken akawa anatabika kule upande wa Yanga na wakamwacha msimu huo huo ulivyomalizika.
Ugumu upoje sasa hivi? Shabalala anaenda, kama tulivyosema, Shabalala anaenda Yanga. Wewe umetoka Yanga umeenda Simba. Niambie ugumu ukikutana na wapinzani ambao umewahama, kama ulivyotoka Yanga za Simba, mnakuja mnakutana kwenye mechi, kitu gani kinakuia ugumu sana kwenye mechi au urahisi unakuwa wapi?
Wewe kutokana na performance yako na wewe mwenyewe unajitambua tayari nimetoka upande huu kwenda huu, lazima upinzani utakuwa mkubwa na watu wengi watakuangalia sana wewe ukoje, uko kwenye kiwango, uko vipi wewe mwenyewe binafsi. Yani utakuwa unafanya paka mazoezi ya ziada ili mechi hiyo endapo ikitokea upangwe uwe kwenye kiwango cha juu. Wao upande wa pili wajilaumu kwamba kwa nini huyu mtu tulimwacha kirahisi. Lakini itakapokuwa uko kwenye kiwango cha chini, ina maana utawapa watu sehemu ya kusema. Sijui wenzetu wa sasa hivi, lakini wakati wetu mimi natoka Yanga kwenda Simba nilikuwa nafanya mazoezi ya ziada na kushinda mwalimu. Tunatoka usiku wa saa 11 tunaenda Coco Beach, yani wewe mwenyewe, yani kwamba performance yangu iwe vile vile ilivyo. Na kweli nashukuru ilikuwa hivyo, kiwango nilichotoka nacho Yanga na Simba kikawa vile vile mpaka natoka kwenye vilabu vyao hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe kujitambua ni kama mchezaji. Sasa hivi ukiangalia kwa sana wachezaji wengi wanategemea mazoezi ya mwalimu. Anapomaliza mazoezi ya mwalimu wao wanakuwa tena ashamaliza kila kitu. Kumbe kuna vitu vingine individual wewe mwenyewe. Yaani huwa tunapofanya mazoezi unasema ndani ya timu mimi nionekane tulikuwa 11, lakini jinsi nitakavyo perform kwenye uwanja nionekane mimi ndio niko juu ya wale wachezaji 10 wa uwanjani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi unajituma kivyako kuachana na mazoezi ya mwalimu. Sasa hivi kidogo vitu hivyo tunakuwa hatuvioni sana, kwa sababu unakuta mechi hii labda amemsifia Jumamosi mchezaji fulani kacheza kwenye kiwango kikubwa, unakuta mechi inayofuata yani chini, performance inakuwa chini, na ile yote vile kuto kulinda performance zao, kwa sababu kama sasa hivi sisi tulikuwa tunaishi maisha sana kambini kama wanajeshi. Sasa hivi wachezaji wamepewa uhuru, mazoezi kwanza ni session moja. Sasa hivi hakuna mazoezi ya asubuhi na jioni. Sasa hivi ni mazoezi ni session moja, asubuhi wakimaliza wanaingia kwenye magari yao, basi mwalimu akugusi afanye nini. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa kama mchezaji kuwa makini na hiyo sehemu. Kwa hiyo wengi wanatoka kwenye staili hiyo kutokana na hamna mtu anayekuchunga, unajichunga wewe mwenyewe. Sasa umakini ndio unatakiwa uwe hapo kwa wadogo zetu wa sasa hivi, kwa sababu fursa nyingi, wana magari, wana pesa nyingi tu sasa hivi wanaweza, kwa sababu unaweza kutoka mwenyewe ukajifungia kwenye gari ukawa na mdada mrembo asikuone mtu. Kwa hiyo unaona kama unaongopea watu, kumbe unajiongopea wewe mwenyewe.
Ni kama mzimu unaendelea kuitafuna Simba Sports Club. Kipindi unahama kutoka Yanga kwenda Simba, unasema ulishiriki kombe la washindi ambalo sasa hivi ndio tunaita Confederation. Mwaka 1992 93 mlifungwa kombe, mlifungwa hapa hapa nyumbani na Stella Abidjan goli 2-0 nafikiri. Na mwaka huu Simba ameingia finali kombe hilo hilo baada ya miaka takriban 30. Simba anakuja kuingia finali na timu ya kutoka kaskazini ya Morocco, RS Berkane. Unafikiri nyinyi mwaka wenu mlikosea nini? Na mwaka huu Simba amekosea nini mpaka kombe linachukuliwa tena mara ya pili mbele ya macho ya mashabiki wa Simba Sports Club?
Sisi kwa ile miaka ya 93 sisi kitu tulichokosea ni kimoja, kwa sababu tulikuwa, ujue unasema ndani ya mchezaji uwe na confidence, usiwe na over confidence. Kwa hiyo sisi ile tulikuwa na over confidence, ndio ile mechi ilitokea kuipoteza ya 93, kwa sababu tulicheza Ivory Coast tukatoka bila bila, na ile mechi ya Ivory Coast tuliwazidi kwa kila kitu, na tulikosa magoli karibu matatu nakumbuka ya clear, mpaka wao wenyewe walikuwa wanajua kabisa wanakuja tu kama huku kuna nini kushiriki, lakini sisi tunaenda kufungwa, Simba bingwa. Kwa hiyo ile over confidence ilituzidi mpaka sisi tukajikuta hii mechi hakuna maelezo kwamba kazi imekwisha. Ndicho kilichotukuta 93. Na hata camp yenyewe, maana tulivyotua hapa kutoka Ivory Coast, tulivyotua tulitakiwa siku ile ile tulivyotua siku ya pili yake huwa tulikuwa tunapanda na videge fulani vichata vile vya watu 4, 6, 7, wengine 8, ndio tukawa tunavipanda kwenda Zanzibar. Siku ile tumetua kutoka Ivory Coast, baadhi waliondoka siku ya pili yake, wengine wakaja hivi. Kwa hiyo tukawa timu ikawa ndani ya ile wiki tuliondoka kwa mafungu mafungu. Mechi Jumamosi, wengine wamekuja Jumatano, wengine Jumanne wana matatizo sijui ya kifamilia. Kwa hiyo ile muunganiko wa timu au kuwepo. Kwa hiyo hata ile mechi ndio maana ilitokea kupoteza kutokana na mazoezi yetu hayakuwa ya serious na timu kuwa pamoja kama tulivyokuwa ile mechi ya Ivory Coast, na ndio kikubwa tulichochangia. Kwa hili la mechi ya juzi, mimi finali nakumbuka nilikuwepo hiyo Zanzibar, tulikatiwa tiketi na mfadhili wetu wa zamani Azim Dewji, wachezaji ambapo tulifika kombe la Kafu tukachukuliwa, tulikuwa wachezaji kama almost kama 15 hivi, kina Malota Soma, kina Godwin Aswile, wakina George Masatu, George Lucas, wakina Abdul Mashine, wakina Nico Kiondo, wakina Godwin Aswile, Fikiri Mago, wachezaji wale tuliofika kombe la Kafu. Na zumuni la lile lilitakiwa sisi twende kwa wachezaji na kabla ya mechi kwenda kuwapa hamasa na kutuona kama sisi kama Watanzania tuliweza kufika kwenye kiwango hicho na fainali. Hatukuwa na mzawa yoyote na ni foreigner yoyote. Foreigner alikuwa ni wawili, alikuwa Feruzi Telu na nani na Damian Kimti. Sasa hivi ametangulia mbele yake. Na hata hivyo walikuwa hawana nafasi hiyo kubwa ya kucheza, kwa sababu pale mbele walikuwa Malota Soma, alikuwa Edward Chumila, kina George Lucas, watu watu kweli, ni kwa mie winga au kwa Abdu Mashine, Kwa kina Hussein Masha, kina George Masatu, kina Marco Polo, yani timu Simba kwa midfield kina Idi Selemani marehemu. Kwa Simba tena ni wazawa wa Tanzania na tuliweza kuifikisha Simba fainali. Kwa hiyo lengo ilikuwa twende nani wapi kambini kwao na kuwapa ile hamasa kabla ile mechi ya jioni, lakini nadhani maandalizi hayakuwa hivyo vizuri, kwa hiyo tulifika tumechelewa, tukafikia kuangalia mechi moja kwa moja. Ile mechi mimi siwezi kuilaumu sana Simba, ndugu mtangazaji. Ile mechi ilikuwa na figisu nyingi kusema kweli mno, kwa sababu ile mechi ilikuwa ishe ni uwanja wa Taifa. Uwanja ulikaa ukatengenezwa, watu ukarabati, uwanja ukawa kwenye hadhi ya kucheza hiyo mechi, lakini siwezi kusema ni nani aliyofanya, lakini mimi kama mchezaji mpira, ile mechi ilikuwa Simba amekosa ubingwa kwa sababu ya figisu. Kwa sababu watu walikuwa kabisa wanajua kwa Mkapa hatoki mtu, na wale wenyewe walikuwa wanalijua hilo kwa Mkapa hatoki mtu, lakini sielewi ni nani, Mtanzania gani au kiongozi gani alioleta figisu ile mpaka mechi kwenda kupelekwa Zanzibar. Sema mpira ni popote wanasema, lakini ilishusha morali sana ile mechi, kwa sababu mpaka wale washabiki waliokuwa wanataka kwenda kwenye uwanja ule ni mdogo, washabiki wengine walikuwa wanatoka mikoani walishindwa kuhudhuria ile mechi. Kwa hiyo wanasema nani timu ni wachezaji 11, washabiki ni wa 12. Kwa hiyo pale wa 12 hawakuwepo kihivi. Kwa hiyo mechi ilikuwa hapa refa mwenyewe, kwa kweli mimi kama mchezaji refa vile na hakuwa sahihi vile vile kwenye maamuzi yake. Kwa hiyo unaona kabisa ile mechi Simba amepoteza fainali ni figisu fulani. Siwezi kuwalaumu wachezaji. Yeah.
Sasa hivi tunaenda kushuhudia michuano ya Chani, wachezaji wa ndani. Umezungumza kitu hapo kwamba zamani karibia timu nzima ya Simba Sports Club, nafikiri hata Yanga alikuwa anacheza wachezaji wazawa, na ili kombe la Chani inahusisha wachezaji wazawa ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Unaona nini katika viwango na jinsi ya uchezaji wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars kwenye ili kombe la Chani?
Mimi kama mimi maono yangu kwanza ni yani bado nailaumu na nani, sio nalaumu kwamba nasema vijana wetu wa sasa hivi wajaribu kidogo kukazana, wapambane, kwa sababu sasa hivi ni kuna kila kitu kwa kweli. Facility zote wanapewa, viwanja vizuri, malazi nzuri, posho nzuri, kama hivyo Mama Samia katoa B timu ikipata ubingwa. Lakini hapo hapo siwezi kuwalaumu sana kutokana na ligi yetu imewatawaliwa sana na maforena. Kwa kusema leo hata tusipopata ubingwa kwamba tutailaumu timu yetu ya Tanzania, mimi kwa kitu kama hicho siwezi kuwalaumu sana kutokana na nafasi ilikuwa finyu. Unakuta kama Simba inacheza mechi za kimataifa wachezaji 8 ndani ya uwanja wa wageni. Forward pale mbele kwa Simba sijui ni mtaje nani aliyokuwa timu ya Simba ni forward kwamba tumtegemee leo atoke Simba awe leo timu ya taifa, hatuna. Zawadi ni mchezaji mmoja labda Kibu Denis tu ni huyo kwa timu ya Simba. Yanga alikadhalika kidogo ndio utamkuta ni Mzize katika upande wa ushambuliaji, na ndio timu bora na ndio zinazocheza mechi za kimataifa, ndio tunazozitegemea kwa Tanzania. Striker mzuri akitokea Yanga atoke Simba, wachezaji watatu wanne wafungaji. Lakini watu wa aina hiyo sasa hivi ni ngumu, hatuna. Sasa haiwezi tuseme tukapata maajabu ya mashindano haya, tutaenda kucheza ndio, lakini siwezi kuipa asilimia kubwa sana kutokana na aina ya washambuliaji wetu bado kidogo hatujakuwa sawa. Labda cha muhimu hapo tunachotakiwa nani, chama chetu cha mpira, hebu tukazane kidogo na mambo haya ya akademia sana kwa wachezaji wetu, tupate wachezaji wengi hawa wa ndani, kwa sababu haya anacheza wachezaji wa ndani. Tuna wachezaji wadogo wadogo wakina wako nje nje, lakini mechi hizi hatuwezi kuwatumia. Kwa hiyo kila ukiangalia timu yetu ya taifa, kuangalia nani ataweza kutupa ubingwa kwenye mashindano haya, yani unaiona kabisa kuna ugumu. Lakini mpira ni mpira, mpira dakika 90, wachezaji watajituma kwa uwezo kadri ya uwezo wao, Basi ishara, kwa sababu ni mpira dakika 90, lolote linaweza kutokea, lakini unaiona kabisa kwenye ugumu, kwenye upande wa striker tuna matatizo hayo kwenye ushambuliaji kusema kweli, kwa sababu mpira ni mchezo, lazima mfunge, bila kufunga mtapataje ushindi? Lakini kuanzia kati kurudi nyuma tuna wachezaji wazuri, hatuna shida. Shida yetu kubwa pale kwenye ufungaji ndio nakiona mimi changamoto kubwa tunayo, mpaka ndio ugumu wao unaona kwamba kwenda kuchukua ubingwa kwenye kombe hili. Yani tunaongea kama ni kuongea, lazima kuongea, mtu uache kuongea, kwa sababu Watanzania asilimia kubwa hawapendi ukweli, wanapenda mtu apotoshe vitu. Lakini mimi nasema kitu kilichonyoka, sioni pale mbele nani wa kutupa ili kombe la chani ubingwa. Mimi binafsi kama mchezaji sioni, kwa sababu wachezaji wengi walioperform kwenye ligi yetu ni wazawa. Sasa leo mzawa gani leo kashindwa kuperform wa 5 6 tuwataje hapa kaperform kwenye chani? Yani kidogo pana ugumu, lakini watapambana. Mpira ni mpira, lolote linaweza kutokea.
Wewe umecheza nafasi za mbele kama mshambuliaji, kama winga na ulikuwa unafunga magoli. Sasa hivi nikikwambia Mzize na Kibu Denis unaenda na nani?
Mimi naenda na Mzize.
Kwa nini?
Mzize ni mchezaji ni anayejituma na anajua kufungua nafasi zaidi, apewe pasi afunge. Mikimbio yake Mzize kwa kweli ni mikimbio ya striker. Ana matatizo tu vidogo vidogo kwenye utulivu fulani, lakini ni mchezaji ambapo anakupa kitu wakati wote. Kama tunapata akina Mzize watatu wanne, at least tungekuwa type ya Mzize, nadhani yani ingekuwa nzuri zaidi. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji yule maji kupwa maji kwa siku anaamka vizuri, atawapa kitu kweli mnakiona, siku mtasema kwa nini mlimwanzisha. Sasa hatutaki mchezaji awe type mchezaji wa hivyo, mchezaji awe kwenye mpangilio ule uliotukuka kwamba leo anatupa kitu, kesho anatupa kitu, sio kaamka leo vizuri kesho ovyo. Sasa striker haitakiwi hivyo. Striker ukiamka kama utakosa goli basi utatoa pasi ya goli. Yaani utasababisha kitu chochote ndani ya dakika 90. Ndio striker unatakiwa hivyo. Sio umetokea mechi hii umeperform vizuri, mechi nyingine inakuja ovyo kabisa. Sasa striker haitakiwi hivyo. Kwa hiyo Mzize nampa nani kidogo credit Mzize kwa timu yetu, naona katika watu wa mbele kwa timu yetu ya taifa ana nafasi hiyo Mzize kucheza vizuri kwenye mashindano haya. Na mwalimu tu amwamini, hataki haribu mechi hii, asiseme mechi ya pili eti amweke benchi, amchezeshe mechi inayofuata.
Na kipindi unacheza mpira, beki gani alikuwa anakusumbua? Mbona nikikutana naye huyu labda wa timu yoyote, sio lazima Simba au Yanga, timu yoyote, beki ambaye ukikutana naye alikuwa anakusumbua,
Kwa wakati wetu, wakati ninacheza mabeki walikuwa wengi kusema kweli. Sio sasa hivi unaweza kuchagua kwamba beki fulani. Wakati wetu wachezaji mabeki walikuwa wengi kweli. Ukienda Prisoner wakati ule unakutana na Selemani Mkati, marehemu ashatangulia mbele yake. Ukija huku nani hawa Sigala unamkuta Azizi Nyoni. Ukienda nani Yanga unakutana labda na Kenneth Mkapa au unakutana na David Mwakalebela. Ukija Simba unakutana na nani huyu naye alishatangulia mbele yake, Mavumbi Omari, au Abu Juma, ya Abubakar Kombo. Yaani mabeki siwezi kusema ni nani, ila unaweza kusema wakati nacheza kuna mtu nilikuwa nikikutana naye kweli nilikuwa napata tabu, ni mtu mmoja alikuwa Kasongo Asumani Mgaya. Nilikuwa kwa kweli mwenyewe nilikuwa nalala na viatu.
timu gani alikuwa anacheza?
Kasongo wakati huo yeye anacheza Simba, mimi nacheza Yanga. Kwa hiyo ilikuwa nikikutana naye Simba, napokutana na Yanga, kikutana na Kasongo Asumani, najua shughuli ipo. Wa pili mtu mmoja anaitwa Abubakar Kombo, mfupi lakini shughuli yake ilikuwa nzito wakati huo alikuwa anacheza Sigara. Abubakar Kombo, na huyo alikuwa ananisumbua sana huyo mtu. Sababu ilikuwa ukisema unakimbia winga ukapiga cross, yani huko lazima kulaze ombo. Kupita ngumu. Sasa hivi mabeki wepesi sana kusema kweli. Wetu sasa hivi wa mapembeni.
Zamani kulikuwa na timu nyingi sana za makampuni, umetaja Sigala au za mataasisi, Prisoner, Leli Morogoro, CDP nafikiri ya Kagera kabla ya Kagera Sugar, RTC.
Mwanza
Tatizo ni nini? Timu hizo siku hizi hazipo.
hivyo timu hazipo kutokana na mambo ya maviwanda kufa, kitu kama hicho. Nadhani wakati alivyoipa alinani binafsisha sana viwanda marehemu Mkapa. Kwa hiyo zile viwanda vikawa vingi vimekufa kufa, na ndio vilikuwa vinatoa wachezaji. Tena hilo ndugu mtangazaji, umeniambia kitu cha maana sana. Timu nyingi, wachezaji wengi walikuwa wanatoka kwenye nani, makampuni, mataasisi, na tulikuwa tunapata wachezaji wazuri mpaka wa timu za taifa. Unaona kama wakati huo kulikuwa Bandari Mtwara, kulikuwa Meko ya Mbeya, ilikuwa Tiger, ilikuwa Prisoner, Sigala, Leli ya Morogoro, Kigogo, mpaka ilifikia Kigogo nani, yani kiboko ya vigogo. Simba na Yanga, Simba na Yanga ilikuwa inatulia kwa kina Mtono, akina Fikiri Magoso, akina David Miambo, kina Mbuyo ndani, unakutana nayo mwenyewe Simba. Simba ishaenda imepigwa 4 na Leli ya Morogoro, mechi ya kwanza tu ufunguzi. Nani analijua hilo? Simba iko sawa sawa, kipa mmoja walimfukuza anaitwa Mohamed Chabala. Simba amekula 4 na Leli Morogoro pale. Simba iko sawa sawa kweli, ligi inaanza. Kwa angalia ni jinsi gani timu za zamani zilivyokuwa hivyo. Leo Simba inashinda mechi zote, home and away unaenda kuzifunga vilabu. Yanga inashinda mechi, alafu leo unasema ligi ngumu. Ugumu wake nini? Mimi sijaona ugumu wa ligi sasa hivi. Kwa sababu Yanga inashinda kila mechi. Kama imepoteza moja au mbili msimu mzima. Inashinda ugenini, inashinda nyumbani. Simba inashinda ugenini kama inapoteza mbili. Sasa leo nasema ugumu, ugumu uko wapi? Wakati zamani watu walikuwa wanapata tabu. Ukienda na kukutana na Sigala unajua leo kuna shughuli. Ukikutana na Prisoner unajua kuna shughuli. Kuna kina Kaingilila Maufi, kina Lindimu Muba, yani ni watu kweli kweli ya. Kwa hiyo kusema ligi yetu sijui ngumu, wanapandisha tu kwenye chati tu za watu, lakini ligi ngumu inaendeshwa na nani, ina mafole na wengi ndio wanaiendesha ligi yetu. Au leo tuseme hebu Tanzania mafole na tuwatoe msimu mmoja, yani wasicheze nani ligi yetu, au wacheze wawili tu, hata wakiwa 10, lakini kwenye pitch wacheze wawili tu, alafu tuone wa Tanzania tuwape fursa tuone pila utapanda na watu watanani taongezeka vitu fulani.
Sawa sawa. Wachezaji wengi siku hizi wakimaliza wanajihusisha bado na masuala ya mpira, wanasomea hata ukocha. Kwako wewe ilikuwaje baada ya kumaliza mpira?
Hiyo sisi ndio nani yetu, ndio kazi yetu, taaluma yetu ni mpira. Hata daktari akiacha udaktari, akitokea mgonjwa atampiga sindano, atamsaidia. Kwa hiyo na sisi ndio taaluma yetu mpira. Siwezi kutoka hapa nikaseme nikawe mwanajeshi au daktari. Kwa hiyo kwenye taaluma ya mpira mimi bado nipo, na sasa hivi ni mwalimu Gymkhana Club, nafundisha fundisha waheshimiwa, lakini ni watu wazima wenye vitambi, baada ya kazi wanakuja kutoa stress zao pale Gymkhana, ndio nipo nao, maisha yanakwenda. Na nilikuwa match commissioner kusimamia mechi, ila kwa sasa hivi kidogo nimepumzika. Kwa hiyo nipo kwenye mpira hivi unavyoniona mpaka unanioji wewe na begi langu saa 1 naenda nani Gymkhana kwenye mazoezi. Kwa hiyo nipo kwenye mambo ya mpira, ni mwalimu. Kama tatokea mtu ananihitaji kwenye timu hizi za ligi daraja ya kwanza, labda sijui za mashirika, nipo napatikana.
Labda Watanzania wajue una leseni gani ya ukocha?
Mi na kwa kweli kutokana na leseni zetu tunapata paka uwe na uwezo wa kwenda uwe na hela, na sisi kwa kweli kwa sasa hivi hela za kusema ukalipe ndio kidogo zilikuwa ugumu. Mimi ni intermediate preliminary na nimeishia C. Ndio niko kwenye vyeti hivyo.
Asante sana bana.
Haya, shukrani.
Nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia tutawasiliana zaidi.
Inshallah, shana mengi mengi mengi, ukipata nafasi takupa mangine yaliyojiri ya nje ya wapi, vituko vya tulivyokutana na makocha, jinsi matukio yanavyotokea unapokuwa mechi za Simba na Yanga zinapofikia inakuwaje, mwamshamsha yake iko hivyo na mambo mengi sana.
Nashukuru sana Uncle Tom.
Asante sana.